Then we lose on trade.
Mtazamaji, imebainika kuwa mamia ya wanawake nchini, wengi wasio na makazi, wanapitia dhiki kutokana na hali mbaya ya maisha kwenye mitaa mbalimbali, na wakihangaikia sio tu maisha yao wenyewe bali pia usalama na ustawi wa watoto wao. Licha ya changamoto kama kupata malazi na chakula, huduma za afya, usalama na msaada kwa ujumla, wanawake hao wanafanya kila wawezalo ili kujikimu wao na watoto wao. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutoa sauti na Catherine Imuraget.
Ndizi kirago zangu ya kulalia.
Sadia Muhamud, mama wa watoto wanne, ni mmoja kati ya mamia ya wanawake nchini wasio na makazi ambao lazima wapitie mahangaiko ya kila siku ili kuishi, huku kulisha, kulinda na kutunza wana wao yakiwa majukumu yanayowapa mzigo mzito.
Moto ikanishika hapa tu Olivia. Vile moto imenishika, hiyo moto ikazimwa, nikatoa TV peke yake. Siku tatu ijaisha, sister yangu akakufa, nikamzika. Wiki ijaisha, sister yangu akamfuata. Nikaanza kwa wazimu mimi kama wazimu. Bwana ndio amekufa, sister ndio amekufa, sister ndio amekufa, moto ndio imenishika.
Kulingana na wengi wao, kuishi kwenye mitaa lilikuwa chaguo la mwisho, wakitaja kuwa kutotunzwa kwa wazazi, umaskini uliokithiri, migogoro ya kinyumbani na misiba kuwa sababu kuu zilizowaelekeza kwenye mitaa.
Sasa nasikianga aibu kuenda juu mimi nilipanga green ya mama yangu, nikabeba nyungu ya mama yangu alikuwa anapikia githeri, nikaenda nikauza.
Akina mama hawa huvumilia ukatili wa dhuluma mbalimbali hasa za kimwili, unyanyasaji kutoka kwa watu binafsi na maafisa wa usalama, na vilevile unyanyasaji wa kijinsia.
Huu ni mtoi amevunjwa mkono, imagine hata karau kweli kuvunja mtoi mkono, mtoi yako na shida gani shwari?
Kwa watoto wao hatari ni kubwa zaidi kuishi kwenye mazingira chafu, ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa, utapiamlo, kupotea au kupoteza maisha.
Ilikazanga Novemba wakakufa tu, sikujuanga juu ya baridi.
Miongoni mwa mashirika yanayofanya juhudi za kuziba pengo hili ni pamoja na Zero Street Foundation. Kulingana na mwanzilishi wa wakfu huu Peter Ndiboe, familia za mtaani zimepuuzwa zaidi na jamii, zikipokea usaidizi mdogo zaidi kutoka kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
Siwezi sema government kwa kitu inatupatia sisi, haswa kwa street, because if kama kuna wase wametengwa na this government ni wase wa street.
Kulingana na serikali kupitia Wizara ya Leba na Ulinzi wa Jamii, zaidi ya familia 3,000 kutoka mitaani zimeokolewa kwa kipindi cha mwaka mmoja, ingawa wengi wanaona kuwa takwimu hii haiakisi uhalisia. Sasa serikali inafaa kuungana na washikadau ili kuwasaidia wanawake walio mitaani na wana wao, na pia kupunguza idadi ya familia hizi mitaani.
Bila shaka hiyo ni taarifa yake Wanjiru Wanjiku iliyotiwa sauti na Catherine Imuraget. Nataka tuelekee Ol Kalou. Maafisa wa utawala pamoja na viongozi wa kidini